Alright, mtazamaji, karibu tena zaidi kwenye Pitapita za Kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na kwenye Pitapita za Kwangu hii leo kafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nikufahamishe tu kwa kiduchu maeneo ambayo niliweza kufika. Naam, nilianzia katika eneo la, of course, kuna eneo la Mosoriot kule Nandi. Mosoriot kule Nandi kuna kisanga kilitokea kule. Lakini kabla nikujuze pale eneo la Mosoriot yepi yalitokea, nikukumbushe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami ama basi uko pale na hujaweza kusubscribe. Najua kuna wengi ambao hawajasubscribe. Wewe ambao unanitizama, please usiondoke hapa kabla usubscribe. Ni rahisi tu, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo narudia tena, chini hapa kuna neno subscribe, make sure umesubscribe pale na Mungu akutende wema. Naam. Katika pita pita za kwangu kafika katika, nianzie eneo la Mosoriot kule Nandi, ambapo kuna hasla mmoja, jamaa mmoja hasla wa hapa ambaye basi alikiri kwa jamaa na marafiki zake kuwa aligundua hatoshi mboga kwa mchumba wake aliyezoea minofu akiwa maid au kipenda mjakazi kwa sonko mmoja. Naam, huyu jamaa amerushia mandada, anasema jombi huyo alifurahi kidosho huyo alipomeza chambo na akaanza mipango ya kumfanya awe mkewe rasmi. Wawili hao walianza kuishi pamoja kabla ya ndoa, na hapo ndipo Polo alipotolewa kijasho na mahitaji ya kipusa huyo. Anamwambia unajua mafuta ya kupika napendanga ile type fulani, na type yenye anasema ni ile expensive, Hiyo ndio mafuta ya kupika. Ukiangalia sijui nini and vitu anapenda vitu expe vile, na ni vitu ambavyo amezoea kununua akiwa wapi? Kwa yule mdosi wake. Sasa analetea Hasla. Hasla akasema sasa wewe, anyway, hao ndio watu, anasema hajaokoka. Kwa hivyo basi aliamua kuishi naye kabla. Akaangalia akasema hii sitaweza. Kwa hivyo akasema potelea pote, hapa sitaweza, hii ni ngumu. Lakini si umfunze, si ukae nayo mwambie hii na hii sitaweza, it's expensive, to save pesa, tujipange hivi. Ama kama ana pesa basi yeye basi agharamikie. Lakini napoangalia pale, anyway, mnaweza ongea, lakini nawe pia we ni mjakazi tu kule uliko. Mbona uchukue tabia za kule kwa mdosi wako unaleta kwa mchumba wako? Haya, huyu ni mchumba ama ni mke? Ni mme. Haya, nimeachia pale. Na unapotafakari juu ya hayo yalifanyika, sijui unaweza mshauri vipi huyu ndugu afanyeje? Amwache ama amfunze, waendelee, wasemaje? Kitafakari juu ya hayo, nikavuka mpaka eneo la Kisauni Mombasa. Watu wa Kisauni Mombasa, kuna polo mmoja wa hapa alikomesha ukarimu wake kwa marafiki mbogi yake ilipomhepa baada ya kuugua, licha ya kuwa alikuwa akiwasaidia kwa hali na mali wakiwa na shida. Kabla ya kulazwa hospitalini, jamaa alikuwa na marafiki wengi sana ambao walikuwa wakijumuika naye kwa starehe. Simu yake ilikuwa ikikiriza kila wakati akipigiwa simu na watu kumjulia hali, kumwomba pesa, kumwalika kwa hafla mbalimbali na hata warembo wakimrushia mistari. Yaani huyu jamaa mpaka anarushia mistari na kina dada. Lakini sasa alipogonjeka, wanasema ngoja wakati wa dhiki, wakati wa tatizo ndio utajua marafiki wa kweli ni kina nani. Wanasema akufai kwa dhiki ndio rafiki. Maana wengi ni marafiki tu wakati una raha. Kikiumana anakanyaga. Jamaa aligundua kwa marafiki zake wote, sidhani kama ana rafiki sasa. Wote wanapenda kila alicho nacho, ampendi yeye. Haya, akiwa ni wewe utadu, akiwa ni wewe utafanya. Haya, tafakari zaidi. Ukimaliza hayo nikasema wacha basi nivuke moja kwa moja hadi Malindi. Nikafika Malindi. Malindi kuna demu mmoja anayefanya kazi katika ofisi moja mjini hapa, alikataa kumeza chambo alichorushiwa na bosi wake kwa kumtaka ale kwa macho tu. Mwanadada huyo alimwambia mdosi wake kwamba yeye ni mke wa mtu na anaheshimu ndoa yake. Wewe ni mdosi, umeajiri mtu kazi, kwa hivyo anataka kumtumia vibaya. Kwa hivyo mama akaangalia akasema, boss wangu, you are my boss, I respect you, lakini naheshimu pia ndoa yangu. Kwa hivyo kila ambacho wahitaji nifanye sitafanya, naomba kwa heshima. Hey, mdosi aliangalia kama in short anamwambia kula tu kwa macho, lakini sikubali maneno yako. Ai! Nafikiria kina dada wote wangekuwa na huu msimamo, ingekuwa vizuri sana. Na huu boss mwenyewe pia ameoa, hata huna aibu, huna aibu. Tabia mbaya, unaendea mke wa mtu, huna aibu, utosheki na wakwako. Hata ukichukua huyo utatosheka kweli? Ah, tabia mbaya. Watu wote wangekuwa na msimamo hivyo, wanaume kwa wake. Ah, Dunia ingekuwa pahala pazuri pa kuishi zaidi na zaidi. Si kwamba ni pabaya, lakini pangekuwa pazuri zaidi na zaidi, au sio? Haya, Mungu atusaidie. Naam, kitoka pale basi eneo la Malindi nikavuka mpaka eneo la kasema pwani niache kidogo, nikavuka mpaka Mwawesa, Mwawesa kule Rabai. Mwawesa kuna wanaume katika kijiji kimoja hapa walimzima lofa aliyezoea kugombana na wake za watu na kumtaka akabiliane na makalameni kama yeye badala ya kusumbua wanawake. Inasemekana kwa mwanaume huyo ama wanaume walikasirishwa na tabia ya jamaa huyo kuzozana na wanawake kwa mambo yasiyofaa na wakaamua kumkomesha. Wanamwambia hivi, wewe na umezidi na tabia yako na hatutakubali uendelee na kudharau wanawake wetu kijijini. Hapana, hatutakubali, umezidi. Kama kuna ishu, kuja tafuta mwanaume wa hiyo boma, ongea naye, wachana na wanawake zao. Hey, nafikiria nawe pia huyu jamaa kwani ama ako na umama? Victor baya nimeacha. Mbona kwa sababu mbona anakabiliana na kina mama badala akabiliana na wanaume wenzake? Ha? Anyway, wacha nimalizie eneo la Kericho mjini. Nilikuwa mashinani weekend nikafika Kericho mjini. Kericho mjini kuna polo mmoja wa hapa aliamua kwenda likizo ya mwezi mzima ili kufanya kimada wake amteme. Inasemekana kuwa jombi huyo alitambua kuwa kipusa huyo alimpenda kutokana na ajira aliyonayo na akachukua hatua hiyo ili kumfanya ahepe. Polo alijua mrembo hangemvumilia bila pesa. Yaani amegundua kwamba huyu dada hanipendi, anapenda pesa yangu. Kwa hivyo wacha nijifanye nimefutwa kazi, na akaenda kule alikoenda. Kumbe anataka ahepe. Unafikiriaje? Unafikiria huyu dada alihepa ama alibakia hapo? Alijua anadanganywa ama sixth sense ilimsaidia ama waonaje? Hai, semi kitu, your guess is as right as mine. Fikiri, semezana nami. Chini hapa kuna comment section, weka comment yako pale. Mimi hapa ni Victor Mandala, kipenda VMM kwenye pita pita za kwangu, make sure umesubscribe. Naomba hivi usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, no click notification bell iko hapa, then weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Kwenye pita pita za kwangu pia hapa ni VMM, nakumbusha subscribe. Na twasema hivi, kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. God bless you, subscribe and bye bye.